Asante sana. Kwa heshima sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aje atuwasilishie hotuba yake ili tuweze kuipokea na tuweze kuijadili. Na ni vizuri kujua kwamba Watanzania asilimia kubwa sana leo wanafuatilia hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri ambayo naamini itakuwa na matumaini makubwa kwenye eneo la kilimo. Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda, sasa uwanja ni wa kwako.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, ninaomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu lipokee taarifa ya utekelezaji ya mpango wa maendeleo ya wizara na kwamba Bunge lako tukufu lipokee taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2020/2021 na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo ya mwaka 2021/2022. Mheshimiwa Spika, ninaomba hotuba yote iliyowasilishwa mezani iingie kwenye kumbukumbu za Bunge lako tukufu, ila mimi niokoe muda kwa kusoma muhtasari wa hotuba hiyo ambayo pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.kilimo.go.tz. Pamoja na hivyo, Mheshimiwa Spika, naomba kufanya marekebisho kidogo kwenye hotuba nzima. Kwenye ukurasa 128 aya 275 kwenye text kuna rejea ya jedwali namba 8. Naomba text isomeke rejea namba 9. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba tena kuungana na wabunge wote kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa msiba mkubwa tuliopata wa kuondokewa na aliyekuwa rais wa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Natoa pole pia kwa Mheshimiwa Janet Magufuli, mama mzazi Susan Magufuli, watoto na ndugu wote wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Watanzania wenzangu wote. Tutaenzi mchango mkubwa wa rais wetu wa awamu ya tano katika ujenzi wa taifa letu na tutajitahidi kuendeleza uthubutu, uchapakazi na uzalendo kama alivyofundisha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni pia tulimpoteza aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hayati Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni kiongozi maarufu sana hapa nchini na atakumbukwa kwa mengi. Tutamkumbuka sana kwa kushirikiana na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuleta maridhiano na mshikamano wa Zanzibar baada ya uchaguzi mkuu wa 2020. Ninatoa tena pole nyingi kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, familia ya hayati Seif Sharif Hamad na Watanzania wenzangu wote kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na hayati Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, naomba sana tumsikilize Mheshimiwa Waziri. Wengine mtachangia baadaye, mtaanza kurudia mambo yale ambayo kumbe ameshayaeleza. Kwa wale ambao wanataka kuzungumza, mnaruhusiwa tu kwenda kupata chai kidogo, lakini tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri awasilishe, na tunaotaka kusikiliza tupate nafasi ya kusikiliza. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Spika, kipindi hiki pia tumempoteza aliyekuwa katibu mkuu kiongozi hayati Balozi John William Herbert Kijazi. Sote tunamkumbuka Balozi Kijazi kwa uchapakazi wake na karama yake kuu ya kuwaheshimu watu wote aliofanya nao kazi kwa ukarimu na uwezo wake mkubwa wa kuuelewa na kusimamia utumishi wa umma kwa uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu limepata pia pigo la kuondokewa na wabunge watatu. Hayati Atashasta Justus Nditiye alikuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe, hayati Martha Jachi Umbulla alikuwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Manyara na hayati Khatibu Said Haji alikuwa mbunge wa jimbo la Konde. Ninaungana tena na wewe Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu wote kuomboleza misiba hii mikubwa. Mheshimiwa Spika, pamoja na pigo kubwa sana na huzuni kuu ya kuondokewa na aliyekuwa rais wetu, taifa letu limehimili vyema kwa sababu ya misingi imara ya kikatiba ya nchi yetu na utamaduni wa kisiasa ambao uliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekamata hatamu za uongozi wa nchi yetu, ametuongoza na kutufariji sana katika majonzi na amefanikiwa kuleta matumaini makubwa. Ninamwombea afya njema na mafanikio makubwa katika kazi nzito ya kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitoe pongezi za dhati kwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa nafasi za uongozi wa juu katika taifa letu ambazo wameaminiwa na kukabidhiwa. Ninaombea afya njema na mafanikio makubwa katika kutekeleza majukumu haya makubwa. Mheshimiwa Spika, nampongeza pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuendelea na wadhifa wake huo katika uongozi wa awamu ya sita, na ninamshukuru kwa kutusimamia na kutuongoza vizuri. Mheshimiwa Spika, pongezi nyingi pia kwako wewe Mheshimiwa Spika na Naibu Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kuendelea kuliongoza bunge letu hili tukufu. Ninawapongeza wabunge wenzangu wote kwa kuaminiwa na vyama vyetu na kuchaguliwa kuwa wabunge. Kwa namna ya kipekee ninawapongeza Waheshimiwa Eliodor Felix Kavejuru na Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi kwa kuchaguliwa kuwa wabunge wa majimbo ya Buhigwe na Muhambwe mtawalia. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi ninakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuniteua kugombea ubunge katika jimbo la Rombo. Nawashukuru sana wananchi wa Rombo kwa kunichagua. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuwa waziri wa kilimo. Naahidi kwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Rombo na Watanzania wote kwa ujumla kwamba nitatumikia nafasi za ubunge na uwaziri kwa bidii, maarifa, weledi na uadilifu. Kwa namna pekee namshukuru sana mke wangu Beatrice na familia yangu kwa ujumla kwa upendo na uvumilivu wakati wote. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum, na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Almasi Athumani Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, kwa ushirikiano mzuri na ushauri makini ambao ameendelea kuutoa kwetu katika kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2020-2021 na mpango wa bajeti ya Wizara ya Kilimo wa mwaka 2021-2022. Ushauri wao umezingatiwa na tunaahidi kuendelea kushirikiana kwa karibu na kamati katika kuendeleza kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee nawashukuru viongozi na watumishi wote wa Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano wao na bidii yao katika kazi na maandalizi ya hotuba hii. Namshukuru sana Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge, kwa jinsi tunavyosaidiana kwa karibu katika kutekeleza majukumu ya wizara tuliyokabidhiwa. Namshukuru pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Bwana Andrew Wilson Masawe na Naibu Katibu Mkuu Profesa Caesar Donald Tumbo kwa kazi nzuri na ushirikiano mkubwa ambao wao pamoja na wakurugenzi wakuu wa taasisi, bodi na wakala zilizo chini ya wizara na watumishi wote wa wizara wanaendelea kuutoa. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru aliyekuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Bwana Gerald Musabila Kusaya ambaye kwa sasa ni Kamishna Jenerali wa Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya kwa kunikaribisha na kufanya naye kazi kwa karibu kwa kipindi chote niliyokuwa hapa wizarani. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020 mchango wa kilimo katika pato la taifa ulikuwa ni asilimia 26.9. Aidha, katika kipindi hicho sekta ya kilimo imekuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na asilimia 4.4 ya mwaka 2019. Vilevile uzalishaji wa sekta ndogo ya mazao umekuwa kwa asilimia 5 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.4 katika mwaka wa 2019. Pia katika mwaka 2020 sekta ya kilimo imechangia kwa asilimia 58.1 katika kutoa ajira nchini na kuchangia zaidi ya asilimia 65 ya malighafi za viwanda hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 wizara ilikadiria kukusanya shilingi bilioni 5.79 kutokana na vyanzo mbalimbali. Hadi Aprili 2021 wizara imekusanya shilingi bilioni 2.69 ambayo ni sawa na asilimia 46.48 ya makadirio. Mheshimiwa Spika, kilimo kupitia fungu namba 43, fungu namba 5 na fungu namba 24 iliidhinishiwa shilingi bilioni 229.89. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 79.76 ni za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 150.07 za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo chini ya fungu 43 iliidhinishiwa shilingi bilioni 202.50 ambapo shilingi bilioni 65.23 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 137.27 ni fedha za maendeleo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango na bajeti wa mwaka 2020-2021 umezingatia mambo yafuatayo.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2015-2020, mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano awamu ya pili na programu ya uendelezaji wa sekta ya kilimo awamu ya pili SDP2. Mheshimiwa Spika, miongozo hiyo imezingatiwa katika kuboresha mifumo ya kitaasisi, bodi na sheria za kilimo, kuunganisha wakulima wadogo na wakulima wakubwa, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji, ghala, masoko, kuimarisha upatikanaji wa pembejeo na huduma za ugani, kuimarisha maendeleo ya ushirika, kuongeza matumizi ya teknolojia bora, kuimarisha vituo vya utafiti, vyuo vya mafunzo na vyuo vya wakulima na huduma za upimaji matabaka na ubora wa udongo. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kutumia mfumo wa utoaji wa vibali kwa njia ya kielektroniki na mfumo wa usajili wa wadau wa sekta ya kilimo na mfumo wa M-Kilimo, Mobile Kilimo. Mifumo hiyo imerahisisha utoaji wa huduma zikiwemo vyeti vya usafi wa mazao ya mimea na vibali vya kuingiza na kuuza mazao nje ya nchi kwa wakati, huduma za ugani, usajili wa wadau wa sekta ya kilimo na upatikanaji wa takwimu za kilimo. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeendelea na ukarabati wa ujenzi wa miundombinu ambapo skimu 13 kupitia mradi wa SSIDP na skimu 3 kupitia mradi wa ERPP zimekamilika. Vilevile tume kupitia IDF imekamilisha ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji iliyoharibiwa na mafuriko katika skimu ya Ruaha Mbuyuni. Aidha, ukarabati wa skimu ya Mlenge na Magozi umefikia 80%. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia mradi wa kuongeza uwezo wa kuhifadhi unaotekelezwa na NFRA umeendelea kujenga vihenge vya kisasa katika maeneo ya Babati, Shinyanga, Songea, Makambako, Mbozi, Sumbawanga, Mpanda na Dodoma ili kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka kutoka tani 250,000 hadi tani 501,000 ambapo hadi Mei 2021 ujenzi umekamilika kufikia 80.1%. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 upatikanaji wa mbegu bora nchini umefikia tani 50,589.43 zisizojumuisha miche, vikonyo na vipando, ambapo tani 27,330.37 zimezalishwa nchini, tani 15,758.92 zimeingizwa kutoka nje na tani 7,500.14 ni bakaa ya msimu wa 2019-2020. Aidha, TARI kwa kushirikiana na wadau imezalisha na kusambaza miche milioni 13.56 ya mazao ya viazi vitamu, zabibu, minazi, parachichi, miwa na mkonge na vilevile pingili za mhogo milioni 40.9. ASA nayo imezalisha miche 242,000 ya michikichi. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kuratibu uzalishaji na uingizwaji wa mbolea nchini ambapo hadi Aprili 2021 upatikanaji umefikia tani 678,017 sawa na asilimia 94.4 ya mahitaji ya tani 718,051 kwa msimu wa 2020-2021. Kati ya kiasi hicho, Mheshimiwa Spika, tani 426,572 zimeingizwa kutoka nje ya nchi, tani 32,239 zimezalishwa nchini na tani 219,206 ni bakaa ya msimu wa 2019-2020. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 upatikanaji wa viuatilifu vya kudhibiti visumbufu vya milipuko umefikia lita 113,000 na kilo 5,000. Kati ya hizo lita 100,000 ni kwa ajili ya kudhibiti viwavi jeshi, lita 5,000 kwa ajili ya kudhibiti kwelea kwelea, lita 7,000 kwa ajili ya kudhibiti nzige na lita 1,000 ni kwa ajili ya kudhibiti nzi wa matunda na kilo 5,000 za kudhibiti panya waharibifu. Mheshimiwa Spika, Wizara imedhibiti makundi ya nzige wa jangwani, kwelea kwelea na panya. Wizara imefanikiwa kudhibiti makundi yote ya nzige wa jangwani waliovamia nchi yetu pamoja na nzige wachanga walioanguliwa katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie bunge lako tukufu kuwashukuru sana Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Idi Kimanta aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na Mheshimiwa Joseph Mkirikiti aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, wakuu wa wilaya Simanjiro, Siha, Longido, Mwanga na Monduli, waheshimiwa wabunge wote wa wilaya na majimbo hayo na wananchi wote wa maeneo hayo kwa ushirikiano mkubwa waliotoa wakati wa kupambana na janga la nzige. Aidha, natoa shukrani za dhati kwa Jeshi la Polisi, Mamlaka ya Anga na hasa meneja wa kiwanja cha ndege Arusha, Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa ushirikiano wao katika zoezi la kudhibiti nzige hao. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020-2021 Wizara kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imekagua vyama vya ushirika 4494 kati ya vyama 9185. Aidha, ukaguzi maalum umefanyika kwa vyama 35 na hatua stahiki zimechukuliwa kwa waliojihusisha na wizi na ubadhirifu wa mali na fedha za vyama vya ushirika. Mheshimiwa Spika, Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika COASCO limekagua vyama vya ushirika 6021 na serikali imechukua hatua stahiki kwa vyama vyote ambavyo vimebainika kuwa na ubadhirifu wa fedha na mali za vyama. Mheshimiwa Spika, Tume imefuatilia mali za vyama vya ushirika zilizochukuliwa kinyume na utaratibu, ambapo mali zenye thamani ya shilingi bilioni 68.9 zimerejeshwa. Aidha, tume imehamasisha uanzishwaji wa viwanda vya kuchakata mazao ambapo viwanda vimeongezeka kutoka 374 mwaka 2019 hadi 452 mwaka 2020. Pia ajira katika vyama vya ushirika imeongezeka kutoka 90,090 mwaka 2019 hadi 101,100 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 matumizi ya trekta yameongezeka kutoka asilimia 20 mwaka 2019 hadi asilimia 23 mwaka 2020, na ongezeko hilo limepunguza matumizi ya jembe la mkono kutoka asilimia 53 mwaka 2019 hadi asilimia 50 mwaka 2020. Katika kipindi hicho, sekta binafsi imeingiza matrekta makubwa 1124 na matrekta madogo ya mkono 459 hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha huduma za ugani, Wizara imeandaa rasimu ya mwongozo wa usimamizi wa uratibu wa huduma za ugani utakaotumiwa na sekta ya umma na binafsi ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma. Wizara kupitia TARI imetoa mafunzo kuhusu teknolojia bora za kilimo kwa wakulima 51,304 na maafisa ugani 982 kupitia vituo 11 vya TARI na kituo cha usambazaji wa teknolojia Nyakabindi Agritech. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 uzalishaji wa mazao asilia ya biashara ya tumbaku, pamba, kahawa, chai, pareto, korosho, mkonge na sukari umefikia tani 876,510.83. Katika mwaka 2019-2020 uzalishaji wa mazao ya mafuta umefikia tani milioni 1.53.58 ikilinganishwa na tani milioni 1.23 mwaka 2018-2019. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 upatikanaji wa mbegu bora za alizeti na ufuta umefikia tani 441.42 na 90.52 mtawalia. Aidha, mbegu milioni 3.82 za mchikichi zimezalishwa. Uzalishaji wa mazao ya bustani umeongezeka kutoka tani milioni 6.59 mwaka 2018-2019 hadi tani milioni 7.56 mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao ya chakula yanajumuisha mahindi, mpunga, mtama, uwele, mikunde, ngano, ndizi, muhogo na viazi kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2019-2020 umefikia tani 18,196,733. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 Wizara imeendelea kufuatilia masoko ya mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi. Wizara kupitia Bodi ya Korosho imeratibu minada 70 ya uuzaji wa korosho ambapo tani 206,718.88 za korosho ghafi zenye thamani ya shilingi bilioni 473.17 zimeuzwa. Katika kipindi hicho tani 8517 za chai zenye thamani ya dola za Marekani milioni 11.69 zimeuzwa nje ya nchi na tani 1795 za chai zenye thamani ya shilingi milioni 16.19 zimeuzwa katika soko la ndani. Pia tani 61,306 za kahawa zenye thamani ya dola za Marekani milioni 123.8 na tani 1346.7 za choroko zenye thamani ya shilingi bilioni 2.4 zimeuzwa. Mheshimiwa Spika, katika kufungua masoko mapya ya mazao, Wizara ilifanya mkutano wa wafanyabiashara wa mazao ya nafaka ulioshirikisha mabalozi wetu wa nchi za Rwanda, Misri, Burundi, DRC, Zambia, Sudan Kusini, Malawi, Kenya, Uganda na Msumbiji ili waweze kuunganishwa na masoko katika nchi hizo. Vilevile Wizara imefungua masoko ya mazao mapya ya parachichi katika nchi za India, Marekani na inakamilisha taratibu za kufungua soko la zao hilo katika nchi ya China.
Maharage ya soya katika nchi ya China vile vile, ambapo hadi Aprili 2021 jumla ya wafanyabiashara 49 wamesajiliwa kwenye mamlaka ya forodha ya China kwa ajili ya kuuza soya. Mheshimiwa Spika, ili kuleta ufanisi katika matumizi ya chokaa kama virutubishi vya udongo, wizara imeandaa mwongozo wa matumizi ya chokaa katika kilimo utakaotumiwa na maafisa ugani kufundishia wakulima. Vipaumbele vya kimkakati kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti ya mwaka 2021-2022 ya wizara imezingatia mambo makuu yafuatayo. Kwanza, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, mpango wa maendeleo ya taifa kwa miaka mitano awamu ya pili ya awamu ya tatu, na programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili SDP2. Miongozo yote hiyo iliyoainishwa imesisitizwa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipolihutubia bunge lako tukufu tarehe 22 Aprili 2021. Hotuba hiyo imeweka dira kwa kuainisha vipaumbele vikubwa na vya kimkakati. Katika kupanga mipango ya mwaka 2021-2022, tumezingatia vipaumbele hivyo kama vilivyosisitizwa pia kwenye maelekezo ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo tarehe 20 Mei 2021 aliyotoa wakati akiongea na waandishi wa habari na kuzungumzia wizara tatu za serikali. Mheshimiwa Spika, katika hotuba yake Mheshimiwa Rais aliainisha tija ndogo kama tatizo kubwa linaloikabidhi sekta ya kilimo. Hili linaonekana wazi kwenye takwimu zinazohusu mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa ambao kwa sasa umefikia asilimia 26.9 kwa mwaka 2020, na wakati huo huo ukichangia ajira kwa asilimia 58.1. Hii ina maana kwamba takriban theluthi mbili ya nguvu kazi hapa nchini inachangia takriban theluthi moja tu ya pato la taifa. Hiki ni kielelezo tosha kwamba tija ni ndogo sana katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, mpango mkubwa wa kimkakati ni kuongeza tija katika uzalishaji. Hivyo kipaumbele cha kwanza kikubwa cha kimkakati katika kuongeza tija ni kuweka mkazo katika utafiti utakaozingatia ugunduzi wa aina za mbegu bora na mbinu bora za kilimo. Ili kufikia malengo haya, tutafanya yafuatayo. Moja, kufanya utafiti wa mbegu bora zenye tija kubwa. Na mfano mmoja tu, kupitia utafiti wa TARI wa kituo chetu cha Kibaha tumeweza kupata mbegu zinazoweza kuzalisha tani 22 mpaka tani 50 kwa hekta ikilinganishwa na wastani wa tani 8 kwa sasa hivi ambao wakulima wengi wanapata. Na vile vile ukiangalia upande wa pamba, sasa hivi tija ni kilo 250 mpaka 300 kwa ekari ikilinganishwa na uwezo wa kufikia wastani wa kilo 1000 mpaka 2000 kwa ekari. Pili, tumeongeza bajeti ya TARI kutoka shilingi bilioni 7.35 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 11.63 mwaka 2021-2022. Na tatu, kuimarisha upatikanaji wa fedha za maendeleo ya utafiti wa kilimo kwa kuanzisha mfuko wa maendeleo ya utafiti kwa mujibu wa kifungu namba 26 cha sheria namba 10 ya mwaka 2016 iliyoanzisha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Act namba 10 2016. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha pili cha kimkakati cha kuongeza tija ni kuongeza uzalishaji wa mbegu bora. Sote tunafahamu nchi yetu bado hatujajitosheleza kwa mahitaji ya mbegu, hivyo kulazimika kuagiza mbegu nyingi kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza uzalishaji wa mbegu bora nchini, wizara imepanga kuendeleza mashamba 13 ya mbegu ya ASA kwa kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwa kutumia fedha za mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji, kuongeza bajeti ya uzalishaji wa mbegu bora kutoka shilingi bilioni 5.42 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 10.58 mwaka 2021-2022 na kuendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuzalisha mbegu bora hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha tatu cha kimkakati ni kuimarisha huduma za ugani. Idadi ya maafisa ugani wanaotoa huduma za ugani nchini katika ngazi ya kata na vijiji ni 6704. Idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji ya wagani 20,538. Pamoja na idadi hiyo kuwa ndogo, Maafisa ugani hao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwepo ukosefu wa vitendea kazi pamoja na mafunzo rejea. Mheshimiwa Spika, upungufu wa maafisa ugani pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo huchangia wakulima wengi kukosa huduma za ugani ikiwepo matumizi ya mbegu bora, matumizi sahihi ya viuatilifu, zana bora, mbinu bora za kilimo na taarifa za masoko. Ili kukabiliana na changamoto hizo, Wizara imeongeza bajeti katika eneo hilo kutoka shilingi milioni 603 hadi kwa mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 11.5 mwaka 2021-2022. Fedha hizo zitatumika kuimarisha huduma za ugani nchini ikiwa ni pamoja na kununua pikipiki 1500, vifaa vya kupima afya ya udongo, visanduku vya ufundi extension kit, simu janja, kuwezesha uanzishwaji wa mashamba ya mfano na kutoa mafunzo rejea kwa maafisa ugani. Maafisa ugani watasimamiwa katika kuanzisha mashamba darasa kulingana na mahitaji ya wakulima kwa ajili ya kuendeleza kilimo katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, tutaianza safari yetu ya kuboresha huduma za ugani katika mikoa mitatu ya kielelezo ambayo ni Dodoma, Singida na Simiyu. Tutaanza hasa katika mikoa ya Dodoma, Singida na Simiyu. Mikoa hiyo ina fursa kubwa ya kuzalisha mazao ya mafuta hususan alizeti na pamba. Katika mikoa hiyo maafisa ugani wote watapewa pikipiki, vifaa vya kupima afya ya udongo, visanduku vya ufundi, simu janja kuwawezesha kuanzisha mashamba ya mfano kwa kila afisa ugani na kutoa mafunzo rejea atakayozingatia mazao yote yanayolimwa katika maeneo hayo. Pia maafisa ugani hao watawezeshwa kuanzisha mashamba darasa katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, maelezo zaidi ya jinsi tunavyopanga kuendeleza shughuli ya ugani yapo katika hotuba kubwa. Kipaumbele cha nne, Mheshimiwa Spika, cha kimkakati ni kuimarisha kilimo cha umwagiliaji. Kama tunavyofahamu, kilimo chetu nchini kinategemea mvua kwa asilimia kubwa ambazo hazitabiriki kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, kilimo cha umwagiliaji kinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ubovu wa miundombinu, kutokamilika kwa baadhi ya miradi ya umwagiliaji, kukosekana kwa miundombinu ya umwagiliaji kwenye fursa za umwagiliaji, mitaji ya ujenzi wa miundombinu na kadhalika. Tutafanya hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa kuendeleza mfuko wa umwagiliaji ambao unaanzishwa kulingana na sheria ya umwagiliaji namba 4 ya mwaka 2013 ambao tayari tunatarajia kukusanya zaidi ya bilioni 30 kwa shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha tano ni kuimarisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo hapa nchini. Na kipaumbele cha sita, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni kuanzisha na kuimarisha kilimo anga ili kupambana na tatizo kama ambalo tulipambana nalo la nzige hapa nchini. Kupitia huko tutahakikisha kwamba tunatenga fedha za kutosha kwa ajili ya kuhudumia shughuli za kilimo anga. Na hivyo, Mheshimiwa Spika, Wizara imeongeza bajeti ya kilimo anga kutoka shilingi milioni 150 kwa mwaka 2020-2021 hadi bilioni 3 mwaka 2021-2022. Fedha hizo zitatumika pamoja na mambo mengine kununulia ndege moja kwa ajili ya kudhibiti wa visumbufu hivyo. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha saba cha kimkakati ni kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji, upatikanaji wa fedha katika shughuli za kilimo. Sasa hivi fedha zinazopatikana kwenye kilimo zinatozwa riba kubwa sana. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa ni asilimia 30 tu ya wakulima wanaofikiwa na huduma za mikopo. Aidha, ni asilimia kati ya 7 na 9 ya mikopo inayotolewa na mabenki ya biashara katika kipindi cha miaka 5 iliyopita imeelekezwa kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, ili kutatua changamoto hii, Wizara imeunda jopo maalum linalohusisha watendaji wakuu wa taasisi za fedha ambalo tumeamua litaongozwa na Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa ajili ya kupitia minyororo ya thamani ya mazao na kushauri namna bora zaidi ya upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kuendeleza kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, naambiwa muda umeisha. Ningeomba rekodi nyingine ibaki kwenye kumbukumbu za Bunge.